Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na kwa rehema yake ya Ramadhani hii. Nilikuwa naamini tu siku moja itakuja tena kama ilivyokuwa za wale wenzao walivyokuwa wanatusumbua, leo imefikia. Kwa hiyo leo tumepata ushindi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pointi 3. Sisi tunaendelea na mapambano. Siku zote nimekuwa nikisema sisi tunapambana. Sisemi tutakuwa mabingwa wala sisemi hatui mabingwa. Sisi tunapambana na ndio maana sisi tuko title contender kila msimu.
Ulitarajia matokeo haya leo?
Of course, kwa sababu tumeandaa timu, tumeongea nao kocha mzuri, wamewapanga vizuri, leo tumeweza kupata point 3.
Goli la Faisal.
Hata angefunga Mohamed Mustafa goalkeeper, sisi muhimu point 3. Tunamshukuru Faisal amekuwa katika kiwango kizuri, leo ameongeza idadi yake ya magoli, lakini hilo sio muhimu sana, muhimu ni point 3.
Okay, mchaka mchaka wa ligi huu unazungumziaje?
Bado ligi ngumu, tuna mechi bado 10, leo tumecheza mechi ya 20, 20 au 21 nadhani, 21. Kwa hiyo bado tuna mechi 9, bado ligi ndefu kutokea muda wote.
Yanga ilikuwa inahesabiwa kama timu ngumu kwenye ligi, amefanya hivyo.
Sisi pia wakubwa tunajua njia zao, tumejaribu kudhibiti kila sehemu ndani na nje ya uwanja.
Leo hata gari yenu haijapitia sehemu ambayo watu walitarajia.
Wala hawezi kupitia, si nimeshinda na bado nipo, kama kuna wengine wanihoji tena.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.